Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, hapa tutakuwa tunapata habari zote za wasanii, lifestyle na kila kitu basi tutakuwa nakipata hapa. Lakini ili uwe mwanafamilia Mtoto Media, basi nakukaribisha uweze kuwa mwanafamilia wetu kwa kuweza kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Anyway, bila kupoteza wakati, leo niko pale 255 Tanzania ambapo ninakupeleka kabisa kule maeneo ya pale Tanzania ambapo tunakutana na jamaa mmoja anaenda kwa jina la ISIHAKA, lakini pia tunajua huyu ni mume wa dada yake Diamond, au sio? Namfahamu yule jamaa, yule dada anaitwa QUEENDARLEEN ambaye anafanya vizuri pale Leba WCB, lakini sasa hivi tunaona ni kubiza kidogo akilea. Sasa ni kwamba katika ndoa ya dada yake Diamond tunajua ni mke wa pili, ambapo tunajua mke wa kwanza ni kuna mwanadada anaenda kwa jina la Sabra, ambapo tunaona siku kadhaa zilizopita, kama ni siku mbili zilizopita, ni kwamba ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, nikimaanisha birthday yake, na tunaona kabisa ni kwamba msuguano ulikuwa ni mkali sana katika familia hiyo, na tunaona kumekuwepo na matukio mengi. Sasa kwa uchache nitakuwa nakuelezea hapa ni kwamba tunakumbuka kabisa kwamba sababu ambayo ilimfanya bwana mkubwa aweze kumtafuta QUEENDARLEEN ilikuwa ni kwamba mke wake alikuwa kwa bahati labda Mungu alikuwa hajapanga, alikuwa hana uwezo kubeba ujauzito, na ni kitu ambacho kiweza kumfanya kuweza kumtafuta mke mwingine kwa ajili ya kuweza kupata mtoto. Na kweli tunaona QUEENDARLEEN anaweza kubeba ujauzito na kuweza kujifungua mtoto anaenda kwa jina la Balkis. Lakini sasa siku ya kuzaliwa ni kwamba ISIHAKA, macho yote kwa ISIHAKA kwamba atazungumza nini. Yeye alisema kwamba mke wangu Sabra, ni siku muhimu sana kwako my love. Akaweka emoji ya kopa, ongera kwa kuongeza mwaka mwingine, ila naamini ndio utakuwa mwaka wako wa furaha sana kwa hitaji la moyo wako. Maisha kuna kila aina ya visa, ila kikubwa ni upendo utawale kwetu, maana tumepita majaribu mengi sana, ila tumevuka vikwazo. Mambo ni mengi, siwezi maliza yote, ila jua na kupenda mke wangu. Happy birthday my love, akeka emoji ya keki pale, hashtag don't give up, alafu akisema no respect no love, kwamba kusipokuwepo na heshima basi mapenzi hamuna. Sasa baada ya kuandika hivyo, kuna ka clip ka video, tunaona pale Sabra ameshikilia dela, alafu ni kama hivi kuna kitu fulani ambacho nakificha, na kama ukirejea awali nilisema kwamba vikwazo walivyovipitia, nazungumzia Sabra pamoja na mume wake huyu bwana ISIHAKA, ni kwamba walikuwa na tatizo kidogo tu la kupata mtoto. Ni tatizo tu, lakini ni tatizo kubwa sana kwa sababu tunaona ni kitu, sio kitu cha mchezo kabisa. Na tunaona hapa anamshukuru mke wake kwa kuongeza mwaka mwingine, lakini pia anasema kwamba mwaka huu utakuwa mwaka mzuri sana na wa furaha mno. Na usio bwana, anasema kwamba utakuwa ni mwaka wako wa furaha sana kwa hitaji la moyo wako. Maisha kuna kila aina ya visa, ila kikubwa ni upendo utawale kwetu. Manake upendo upo, kwa sababu tunajua jamaa huyu ni dini ya Kiislamu na inaruhusu kuoa wake wawili. Kwa huyu bado ni mkewe. Kwa wale watu ambao wanazungumza kwamba labda ameachika, labda ameachana, no, ni kwamba bado still ni mke wake. Na baada ya kuandika hivyo, maana yake ni kwamba aliweza kumwambia kwamba asikate tamaa na bado anampenda na afahamu kabisa kwamba bado anapendwa. Sasa kwa kuwa misukosuko aliyopitia na mwisho wa siku akaweza kumpata QUEENDARLEEN, lakini sasa hivi ni kwamba mkewe huyu wa zamani tayari ameweza kubeba ujauzito, na watu wanajiuliza swali, je, hiyo mimba ni ya ISIHAKA au ni ya mtu mwingine? Anyway, ngoja nikusomee maoni ya wadau. Mmoja akasema, ISIHAKA postiwa yeye nimefurahi mimi. Mungu awaweke mdumu daima, awapatie na watoto, mzidishi furaha yenu. Happy birthday Sabra. Huyu ndio Winifrida. Mwingine akasema caption inatibu hadi corona. Mwingine akasema sijui, ngoja niweke comment kidogo sio nzuri. Mwingine akasema dada mdogo sijui anajisikiaje anavyoiona hiyo caption. Yaani anavyoiona hiyo caption ya mtu mzima ISIHAKA anajisikiaje, kwa sababu yeye ndiye anaona kwamba yeye ndo anapendwa zaidi na vitu kama hivyo, ya akimaanisha QUEENDARLEEN. Mwingine akasema ndio maana Darlene kakondeana, haha, mke mkubwa ni mkubwa tu. Akimaanisha kwamba sasa hivi QUEENDARLEEN amekonda, ni kwa sababu ya mke mkubwa, naye pia ameweza kujaaliwa kuweza kupata mtoto.
Mwingine anasema kwamba mimi nilivyo na wivu mbaya, wiki nzima ningekuwa silale usingizi, kilio na mnuno juu, kaa si kwa caption hii. Yaani kwamba caption hii inaweza kukufanya wiki nzima usiweze kupata usingizi. Mwingine anasema anampenda sana udada wake wadogo, hebu tulieni kidogo, yaani hata Uislamu haupo hivyo, hebu kwenda lini ajifunze kumpenda na kumheshimu mwenzie. Haya bwana. Mwingine anasema ISIHAKA kagoma kuacha, kwamba ISIHAKA kagoma haachi mtu, au sio? Mwingine anasema kwamba natamani Lukamba angekuwa kama wewe, ingawa leo kwa nini atanuna hatari. Huu ni utani lakini pia ni ushauri. Mmoja akasema kwamba we Bi Sandra, miaka mingi Mungu akuzidishie, au sio, na afya tele. Happy birthday kipenzi cha ISIHAKA. Mwingine sisi tulikubaliana mmeachana jamani. Wewe unasema jamani sisi tumekubaliana mmeachana. Mwingine akamjibu akasema ushindwe na ulegee. Kwa hiyo hiyo ndio comment ya mwisho kwa hapa. Basi tukutane katika update nyingine. Unalipi la kumwambia Sabra? La je, katika update hii unalipi la kuzungumzia? Kwa sababu tunaona watu wanasema kwamba kuna video ambayo iliweza kuvuja na inasemekana kwamba aliweza kufumaniwa na vitu kama hivyo, na ushahidi ulikuwa na Queen Darleen na vitu kama hivyo. Lakini sasa mwisho wa siku mzee mzee anasema kwamba nakupenda mke wangu, maana yake kwamba amegoma kumwacha. Una yapi kuzungumza? Drop comment. Lakini pia kama umekubali update hii basi shukrani sana, weka like yako hapo. Lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia basi unaweza kupress au kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia kengele itatokea hapo mbele, basi nayo pia uibonyeze, utakuwa unapata update zote nitakazokuwa nazidondosha ndani ya Mtoto Media kila siku hapa 255.